Ningependa kuacha nafasi ya maswali na changizo, kwa sababu huo ujumbe nimeuachia muda wa kutosha. Kama kuna mtu ana jambo aulize, na kama kuna mtu ana cha kuongezea aongeze. Karibuni wapendwa, hii ni nafasi nzuri sana. Microphone iko wapi? Tembeza microphone na Yesu atakubariki. Nalibariki jina lako Baba wa mapenzi,
Libariki jina lako Baba,
nalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
libariki jina lako Baba.
Aya, peana microphone. Karibu ndugu Juma. Amina, chukua microphone. Hata ukiwa kule nyuma itasikika.
Msifu Yesu.
Amina.
Tembeza tu microphone.
Oh, wewe pia unatembeza microphone?
Alete.
Ampatie huyu. Hata mama nani pia pale, eh? Bartimayo, karibu.
Msifu Yesu.
Amina.
Kwanza naongezea, alafu mwishowe nitamaliza na swali.
Aya, sawa.
Kwa kuongezea, katika kitabu cha Mhubiri mlango wa kwanza mstari wa 4
Ehe. Kidogo tufike, naomba kidogo tu. Mhubiri 1 mstari wa 4.
inasema kizazi huenda,
Ehe. Kizazi huenda, kizazi huja,
kizazi huja, nayo dunia hudumu daima.
nayo dunia hudumu daima.
Maana ya daima ni milele.
Ni milele.
Kwa hiyo pia dunia haiishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa pia kuna swali niko nao kulingana na vile umefunza hao watu tunaowatendea mema.
Ndio. Pale kwa watu wanaotendewa mema.
Umesema vile umesema hao watu haswa tunaowatendea wema ndio watakaotuumiza.
Mtu uliyewahi kumsaidia, huyo ndio atakuwa adui yako mkubwa sana.
Kumsaidia mkubwa sana. Sasa tutafanyaje sasa? Huu upendo tutapunguza ama haya masaidiano tutapunguza ama bado tutaendelea hivyo hivyo? Kwa sababu sasa kuna kuchanganyikiwa kidogo.
Amina. Amina. Majaribu ama matatizo ama mapito ni darasa la mteule, si ni sawa? Na hawa watu ambao ni wa karibu nasi na watu wanatuumiza roho zetu, inatupasa tukomae, tuwe machua ndani ya wokovu, si ni sawa? Hiyo ni sehemu ambayo unapitishwa ili wakati mwingine na wewe uje usaidie mtu, kwa sababu wakati unapitishwa katika majaribu ambapo watu wanakukataa hata wale wa karibu, kuna mwenzako siku zingine atakuwa anapitia hiyo na anaona kana kwamba dunia imeisha, lakini kwa vile wewe ushapitia unaweza kumpa ushauri, si ni sawa? Hawa wanaotutesa wanatukomaza, hawa marafiki zetu. Unapogongwa roho yako kabisa, unakomaa katika wokovu, unasema hili jambo kumbe linawezekana na niuvumilie ipite, na ikishapita unakomaa katika wokovu. Nasema hivyo kwa nini? Katika maisha tunayoishi kuna mtu anaweza kupokonywa 100, ama pengine nimpe mtu 100, nenda kanunulie maji pale, aende kabisa. Huyo mtu kama hajakomaa katika maisha na wokovu, atalaani na kutukana na kwenda mpaka polisi kushtaki kwamba kuna mtu ameenda na 100 yake, si sawa? Lakini kwa wewe ambaye ni mteule na mambo hayo ushayapitia, mtu akienda na 100 unamwambia wacha Yesu atatawala, si ndio? Hata utafuatana naye, yaani umekomaa. Kwa hivyo haya mambo tunayotendewa mabaya na uchungu tunayopitishwa na wapendwa wetu, jibu lake ni ya kutukomaza katika maisha na katika wokovu, ili ukomae, uwe machua. Kuwa machua tukiwa hapa ni nini? Utasikia umesengenywa na utasema mwache mamake fulani, ni kawaida yake, mwache. Hata utamfuata kumuuliza, kwa sababu Umekuwa machua, ushapitia mambo kama hayo mengi. Lakini kama ni mara ya kwanza, hata kama umeokoka utataka kukutana na yeye. Kwa hiyo vile wanavyotukwaza ndugu Bartimayo, tuwavumilie, maana wameletwa hapo kutukomaza sisi katika wokovu. Mpende vile vile, lakini uwe na hekima ya kuishi naye. Si ni sawa? Kwa mfano tu ule nimesema ya kwamba saa 6 umekaranga furahi yako jamaa huyu. Jioni umepika omena wako jamaa huyu. Kesho asubuhi mbaazi yako jamaa huyu. Ni chakula hizo tunasema ni mavi, lakini ufikia mahali ikakwaza. Sasa wewe jua jinsi ya kuishi naye. Yaani kwa kifupi hataki msaada, lakini ana take advantage kwamba yule fulani anazo, wacha nitumie zake. Si ni sawa? Kwa hivyo hawa watu wamewekwa tukomae. Ukiona mtu anakugonga gonga roho yako, iwe ni mke wako, mume wako au jirani, rafiki, anakufanya uwe matured. Na ukiwa matured utakomaa katika wokovu na utasuluhisha mengi kwa njia nzuri. Sijui kama umepata kitu.
Amina, amina.
Patie ndugu yangu kule.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kulingana na mafunzo yako, kuna kitu nimepata kufahamu ama kuelewa maana ya sijui kuisha kwa dunia.
Ndio.
Nafikiri ile kitabu ambayo umesema hukusoma, lakini umesema na kiko common ya kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili sisi tumwamini tu huyo Yesu.
3:16.
Nafikiri ansa iko hapo ya kwamba badala ya kusikia maneno mengi na vitisho vingi, sijui dunia itaisha, sijui nini kufanya nini, Yesu alisema tukimwamini yeye uzima tuko nao.
Ndio.
So sasa sisi letu ni kuendelea kumwamini yeye.
Hatutapotea. Ndio, ndio.
Haya mambo mengine itaisha, haitaisha, yeye atajua kama itaisha, atajua mahali atatuweka. Hata alisema ataenda kutuandalia makao, nafikiri mahali pengine. So tunapoendelea kumwamini, sisi tuendelee kumwamini mpaka siku ile atakuja atuchukue. Kama atatuweka makao ambayo amesema, itakuwa ni beta kwetu.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ni hiyo maana hii dunia hata tukisema itaisha na haiishi, basi kwetu haitusaidii.
Ndio.
Letu ni kumwamini Yesu na kutenda mema yale ambayo anataka tuyatende. Tukienda kwa swali la Ratemo, ni kwamba umemtendea mtu mema na anaendelea kukukwaza vile umesema, kila ukikaranga kanyama amefika tena kesho hivyo hivyo.
Amina.
Maandiko inasema tusichoke kutenda mema. Na pia kuna mambo ya hekima. Mtu wa namna hiyo unaweza kudili naye kihekima.
Amina.
Hekima ya kwanza ni kwamba leo umekaranga kanyama, umemkaribisha, amekula pamoja. Ukiona akija kesho, pia tafuta hekima, mkule pamoja. Kesho kutwa sasa mnunulie unga wa sima, hata kama iko ghali. Ratemo anasema siku hizi kuna uchumi. Sacrifice, mnunulie unga, pakiti ya unga kilo 2, mnunulie na nyama na kibiriti pia, mwambie nenda ukapike kwako, hutamuona tena kusikia.
Amina. Niongezee hiyo, niongezee hii.
Hiyo pesa itatoka wapi?
Mzee Tuti, hekima nyingine si niseme hiyo nyama tu niweke pilipili nyingi ama. Ama kuna wengine hawasikii pilipili. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Haya, mwingine ambaye labda angependa kuchangia, mnakaribishwa wapendwa. Karibu ndugu yangu Jose, mpatieni microphone.
Tumsifu Yesu wapendwa.
Amina.
Na mimi pia nashukuru nimepata kitu kwa kuhusu mambo na dunia kuisha. Kweli ni kwamba Yesu alisema watakuja manabii wa uongo na watadanganya watu wengi kwa jina la Yesu. Ni mimi nimepata andiko hapa kwa Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 19 kuanzia 23. Wote nitasoma. Ni kuhusu mji wa Sodoma na Gomora. Hapa kulikuwa kuna watu pia pale ndani katika ule mji. Mmoja alikuwa anaitwa Lutu, Ambaye alikuwa na binti zake wawili na mke wake mmoja. Lakini ni watu wa mcha Mungu.
Ndiyo.
Bali ule mji ukawa unatenda Mungu dhambi. Mungu akasema atawaangamiza ule mji. Lakini walioangamia pale kumbe ni wale waliotenda dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana inasema hivyo hiyo 19:23. Wacha nitasoma. Jua lilikuwa limechomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari.
Ehe.
Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kibiriti na kibiriti, moto kutoka mbinguni kwa Bwana, akauangusha mji, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika nchi hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile.
Yes.
Lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo la chumvi. Nilipo kuona ukweli ni kwamba wale watu wataangamizwa ni wale watendao dhambi, lakini dunia bado inadumu milele.
Ndiyo. Amina. Makofi kwa Yesu. Muhimu ni uelewe maana ya dunia. Usipoielewa kuna vitabu viwili vitakuchanganya, na mara nyingine unaweza kufundisha mtu jinsi ya kupotea, kama kile cha waraka wa Yohana na Yakobo 4:4, 2:15 waraka wa Yohana na Yakobo 4:4, msiipende dunia. Sasa pale kinachozungumziwa ni anasa za dunia. Anasa za dunia inahusu hata rushwa. Wewe unachukua hongo, unafanya vitu ambavyo sivyo, huko kote ni kuipenda dunia, kustarehe kupita kiasi. Hizo zote ni mambo ambayo hayampendezi Baba. Baba anataka tumwabudu na kumsujudia siku zote. Mwingine, peana mic. Ninaomba karibu karibu dada Emily. Ninaomba tuzungumzie hili jambo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuipenda dunia. Watoto tukiwa watoto tulikuwa tunaambiwa ukiheshimu baba na mama utapata kuishi miaka mingi duniani. Kwa hivyo hii dunia ni kuishi miaka mingi. That is my first question.
Kwa dunia ni kuishi miaka mingi.
Ni vizuri, yani ni sawa kuishi miaka mingi. Na nyingine ni kwamba mimi huwa ninaamini mtu akikufa ndio dunia imeisha kwake. Na umetuambia hapa dunia haiishi. Inakuwa kwaje?
Amina. Amina. Kuna mtu anaweza kutusaidia? Swali lake la kwanza ni kwamba ukimpenda babako na mamako siku zako zitaongezeka, sio kuishi siku nyingi, nasema siku zako zitaongezeka, si sawa? Kuna yule atajaribu. Okay, dada Emily, nimeanza pale katikati nikasema sisi tulio ndani ya Yesu hatufi bali tunalala, si sawa? Sisi tutaishi katika mwili na tena roho yetu itaishi milele na milele, si sawa? Lakini hapa duniani tunavyoishi hapa duniani, kama una matendo mazuri, kuna maandiko inasema siku zako zitaongezeka. Wacha tuangalie hayo maandiko, kwa sababu kuna maandiko yanayosema mtu mbaya siku zake zitapungua, lakini mtu mwema ataongezewa siku, si ni sawa? Na tukianza na baba, huwa sana sana baba ni Yesu Kristo kabla hatujakuja kwa baba wa duniani, si sawa? Sasa mara nyingi ukimheshimu Mungu na kuzitii amri zake na kufuata maagizo yake, basi siku zako zitapata kuongezeka. Kuna maandiko nilikuwa nayo hapa, lakini tutayapata tu sasa hivi, kwa sababu yule mtu asiyemcha babaye na mamaye siku zake huwa zinapunguzwa. Na nimewahi kufundisha hili jambo hapo nyuma, nina imani nitapata tu hayo maandiko. Methali iko, lakini wacha nitafute.
Ujumbe huo ndio ubiri ilikuwa nasema matendo mabaya hufupisha maisha ya mwanadamu, si sawa? Haya, tusome Methali 9, nitakujibu tu kwa maandiko dada Emily kwa swali lako hilo. Methali 9:11 ili tupate kumjibu Emily vizuri. Soma Methali 9:11.
Methali mlango wa 9 mstari wa 11. Maana kwa msaada wangu,
Maana kwa msaada wangu
siku zako zitazidishwa,
siku zako zitazidishwa,
na miaka ya maisha yako
na miaka ya maisha yako
itaongezwa.
zitaongezwa. Si ni sawa? Nafikiri kuna kitu umepata. Maana kwa msaada wangu, yaani ukimcha Yesu anakusaidia na siku zako zitaongezeka. Hizo tunazungumzia siku za kuvaa mwili, si ni sawa? Za kuishi. Haya, twende tena Methali 3. Methali 3 mstari wa 2. Hebu anza 1 na 2. Methali 3 1 na 2.
Methali mlango wa 3 mstari wa 1. Mwanangu, usisahau sheria yangu,
Usisahau sheria yangu, bali moyo wako zishike amri zangu.
bali moyo wako uzishike amri zangu. Mstari wa 2. Maana zitakuongezea wingi wa siku,
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
na miaka ya uzima na amani. Mstari wa 3.
Tosha tu. Sasa umeona hapo ni wosia huu ambao Sulemani anaupeana, lakini huwa tunatumia kwamba ni Mungu anaongea akiwa ndani ya Sulemani. Tukizitii amri zake na sheria zake tutaongezewa wingi wa siku. Sasa kuishi duniani kwa muda mwingi kuliko wengine, hii inadhihirisha kwamba inakufaa uwe na matendo mema, utaongezewa siku za kuishi katika mwili siku nyingi, kwa sababu matendo yako mema utasaidia wengi, wengine kuokoka, wengine namna gani, yaani kulingana na maandiko vile imesema, si ni sawa? Methali 10:27 soma. Yule mtu anayetenda mema anaweza kuongezewa wingi wa siku katika kuishi katika mwili na pia uzima akaishi milele, kulingana na maandiko haya ninayowapa. 10:27 Methali.
Methali mlango wa 10 mstari wa 27. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu,
Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
Sijui kama unaipata hiyo.
Naipata.
Kumcha Bwana?
Ayubu wakati anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache. Sasa kumaanisha kusudi la Mungu ni mwanadamu aishi siku nyingi.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu siku zake
ni chache. Means that si nyingi. Na mpango wa Mungu ni mwanadamu aishi siku nyingi. Kwa nini basi hapo Ayubu anasema
Wacha tuende kwa hiyo Ayubu. Unajua tukiisoma tutapata mtiririko. Ayubu 14.
14:1.
Soma Ayubu tafadhali, soma Ayubu.
Ayubu mlango wa 14 mstari wa 1. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mstari wa 2. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Ndiyo. Amina. Ni sawasawa. Hata kuna Zaburi pia 90 imeweka hata miaka 70. Hebu soma Zaburi 90 mstari wa Mstari wa 10 imeweka hata miaka.
Mstari wa 10.
Lakini
70. Sema miaka ya kuishi.
Unaona hata hii ya Ayubu ni kwamba mtu huchanua anakuwa. Yaani kuna stages zimetajwa hapo za huyu mtu, hata kama miaka yake sio mingi, lakini stages, unazaliwa, unatembea, unakuwa, unakuja unakuwa mtu mzima, alafu baadaye unanyauka, unakwenda. Sasa kule ambako Emily anazungumzia kwamba mpango wa mtu ni mwanadamu aishi siku nyingi, ni kweli, lakini si katika mwili. Katika sasa ushatoka, bado unaishi milele, kwa sababu wale wengine wataangamizwa. Una jambo Mwamburi?
Nataka kuchangia kitu kidogo.
Haya, umesoma Zaburi? Isome Zaburi kwanza ama?
Soma Zaburi 90:10.
Zaburi mlango wa 90 mstari wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Ehe. Ehe.
Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutakomea mara.
Ehe. Aya, tukirudi pale kwa Ayubu pia, Ayubu 14:5 inasema, kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Vile ulikuwa unasema mzee Tuti, kuna mipaka. Ayubu 14:5 ndio inazungumzia hivyo. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Na tukija kwa Zaburi tena 139:2. Sasa hapo inampa Mungu direct nafasi ya kwamba unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Sasa yeye anajua hiyo, sasa imebaki kuwa siri yake. Lakini ukitenda mema, anakuambia kwamba maisha yako yanaweza kuongezeka. Inaweza kuwa kuongezeka kwa nje ama ukapewa milele katika roho. Sijui kama hapo umeelewa. Wacha tuangalie tena kitabu kingine. Hapo hapo ni tumesoma. Sasa wacha tuangalie Mhubiri 7:17 kwa mtu mbaya. Sasa kwa mtu mbaya tumalizie hapo. Mtu mzuri ataongezwa siku, mtu mbaya Mhubiri 7:17. Sasa mtu mbaya hapo. Ehe.
Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 17.
Ehe.
Usiwe mwovu kupita kiasi. Usiwe mwovu kupita kiasi,
Usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu,
wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
kwani ufe kabla ya wakati wako. Unaelewa sasa? Ukiwa muovu kupita kiasi na ukiwa mpumbavu, hata maisha ya siku za kawaida hizi tunazoishi katika mwili zinaweza kufupishwa. Ndio maana unaona mwizi anaweza kufa kabla ya wakati wake. Maana Biblia imesema ukiwa muovu kupita kiasi, unatendea watu mabaya, yeye ana uwezo wa kufupisha maisha yako. Si sawa? Kuna kitabu kingine kinasema, kimezungumzia wazi kuhusu kufa kwa mtu mbaya. Ni Methali, Ezekieli. Sasa hiyo mtu mbaya asipogairi ataenda tu, si ni sawa? Swali lako la kwanza hilo nafikiri Emily, wacha huyu achangie alafu tuangalie hilo la pili. Karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu kanisa.
Amina.
Ningependa munisomee Mhubiri 6 mstari wa 3.
Haya, soma.
Mhubiri mlango wa 6 mstari wa 3. Mtu akizaa watoto 100, akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema. Tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hapa pia tunakuja kuangalia kwamba katika hili jambo la mema unaweza tenda mambo yote, ukawa na watoto wengi, ukabarikiwa, ukawa na vyote hivyo, lakini mhubiri anakuja kutuambia kama hutatenda mema, basi itakuwa ni afadhali mimba iliyoharibika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa ndio pale tunakuja katika lile andiko ya kwamba tukiwaheshimu wazazi wetu tutafanya nini? Tutaongezewa miaka ya kuishi. Tunaweza ongezewa miaka ya kuishi hapa duniani.
Ehe.
Tumsifu Yesu. Ama katika roho tukaishi miaka mingi.
Amina.
Lakini wewe kama utakaa hapa duniani unaweza kaa miaka 120, watu wakasema huyu alikuwa mtenda mema ndio maana amekaa hiyo miaka. Lakini kama ulikuwa umekaa hiyo miaka na huku unatenda maovu, unaambiwa afadhali mimba iliyoharibika. Kwa hivyo unaweza kaa miaka mingi tukasema ni mtenda mema, na unaweza kaa miaka michache ukawa vile vile ni mtenda mema. Alafu pia tukija tukisoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3, Pia inakuja kutuonyesha kwamba maovu ndio yalifanya miaka ikapunguzwa. Hebu tusomee mtumishi.
6 mstari wa 3 Mwanzo.
Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 3. Nasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Ehe. Ehe.
Amina.
Ndiyo.
Sasa unaona hapa pia mwanadamu alikuwa anakaa miaka mingi, lakini kwa sababu ya ule uovu hii miaka ikafanya nini?
Ehe.
Ikapunguzwa kwa sababu ya ule uovu. Lakini sasa hii sisi tuko na Kristo. Utakapokaa ndani ya Kristo unaweza ukafa katika ujana, lakini unatazamia kuishi milele, sio kuishi katika dunia miaka mingi.
Yes. Amina.
Barikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Kwa sababu yeye ndiye anajua kuketi kwako na kuondoka kwako, kwa sababu hata mtoto anazaliwa leo na anakufa leo leo, na ni mtenda haki, hajakosea mtu, lakini ameenda leo leo, yuko ndani ya Kristo, yeye ndiye anajua. Karibu karibu Jea.
Amina, amina.
Amina.
Sijui kama naweza songa naye na hilo swali lake la pili. La kwanza naona umeshalijibu.
Songa tu nalo, songa tu nalo.
Amina. Swali lake la pili anauliza kuwa mtu akifa ndio dunia imekwisha kwake. Dunia iko pale pale. Wewe ukienda ni siku yako ndio imekwisha siku hiyo. Kwa hivyo wewe utakuwa huko tena duniani. Na hiyo methali ni mhubiri anajibu mambo haya, anasema heri wale walioambatana na walio hai, maana wako na matumaini ya kuwa bado mambo yote wanaweza yaona, lakini aliyekufa hana ishara yoyote chini ya jua.
Ehe.
Kwa hivyo aliyekufa, hata kama alikufa na chuki, hiyo chuki yake, pesa zake zinasaulika siku hiyo hiyo ya kufa kwake. Kwa hiyo hata kumbuka lolote. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Alafu tena tukiongezea katika hilo andiko lako ambapo umemjibu huko mwanzo, kuna mfalme pia aliongezewa siku katika Danieli 4:27.
Ezekiel. Danieli 4.
Kuna mfalme hapa alipewa ushauri na Danieli, lakini nitasoma kuanzia 27.
Okay, soma.
4:27 anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki, ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini, huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Kwa hivyo hili ni shauri kumaanisha kuna uzuri wa kutenda mema na kukaa katika Kristo, siku zako zitaongezeka. Hata kama Ayubu amesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache, nazo zimejaa chungu.
Naam.
Lakini ukiwa kwa Kristo, Kristo anakuwa ni nguzo yako na atakutetea. Mbarikiwe.
Amina. Makofi kwa Yesu. Ninarudi pale kwa mzee Tuti ya kwamba mambo yote utakufa lini, utaongezewa siku. Muhimu tu ni kwamba wewe unapojua ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu uko salama, tulia hapo. Hayo mengine hayakuhusu, si ni sawa? Kaa tu ndani ya Yesu, ujue kwamba hata nikifa leo na niko ndani ya Yesu bado nitaishi, si ni sawa?
Amina.
Maana Ayubu 14 inasema mti ukikatwa, je, una uwezekano wa kuchipuka tena? Sasa wewe ni mti, ukiwa ndani ya Yesu, hata mwili ukifa ndio mti umekatwa huo, unachipuka tena katika roho, si ni sawa? Makofi kwa Yesu, makofi mazuri. Kwa hiyo hiyo habari ya kwamba mtu akifa ndio dunia yake imeisha, hizo zinaweza kuwa ni stori za watu Emily, ama mafikra, yani fikra zetu kwamba nikifa mimi dunia kwangu imeisha. Ni kweli kwamba mimi sitaona tena dunia, lakini watu si wataendelea tu kuishi, si ni sawa? Lakini kulingana na mafundisho yangu nilikuwa najaribu kukanya watu ya kwamba mtu asiwe na mawazo kwamba hii dunia siku moja itabomolewa iishe ama ichomwe moto sote tukiwa ndani. Haiwezekani, kwa sababu hata katika lile andiko ambalo yule Bwana amesema kulikuwa na wenye haki wa sijui ni watano tu, na Sodoma na Gomora haikuangamizwa mpaka wao wakaondolewa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuangamiza wenye haki wakiwa hapa na walio wabaya mpaka atengeze safina kama ile ya kina Nuhu. Kwanza wenye haki waondolewe, alafu ndio wabaya sasa waangamizwe. Ndio maana siku ya mwisho ya hukumu yeye atachukua waliowema aende nao, na wale wengine sasa watabaki wakihukumiwa. Mungu anajali hata kukiwa na mwenye haki mmoja tu hapa Bombolulu, hakuwezi letwa moto kwa sababu yake huyo mmoja tu. Kwa hivyo tujue kwamba tuko safe mikononi mwa Yesu na Yesu anatulinda. Makofi kwa Yesu. Ila kuna mahubiri mengi tu ambayo tunajaribu kuyaangalia, hasa mahubiri mengi katika mitandao. Ikiwa unaangalia mtandao, kuwa makini sana. Kuna mambo mawili niliyaona juzi kwa mtandao yakanishtua sana. Kuna mama mmoja, sijui anaitwa nani huyu, watu wanapenda kumwangalia sana. Alikuwa anasema kwamba mwanamke ni lazima aheshimiwe na mumewe, na hiyo haibembelezwi, ni a must, ni lazima. Na wewe mwanamke ukienda mahali ambapo umeolewa na uone mume wako hakuheshimu, songa na mbele. Sasa ndoa ngapi zitavunjika hizi? Na hana andiko, anakwambia tu ukiona upendwi na mumeo ondoka. Sasa utakimbia waume wangapi? Kwa sababu mwanamume usipomtii utaenda tu, utasonga sana. Sasa mtu anahubiri namna hiyo na hana andiko, si sawa? Sasa nikaona mmoja pia, sitaki kuwataja kwa majina, tuko kwa TV. Kuna mmoja pia akasema anasema mwanaume kama huna hela utapendwa wapi? Mwanaume ni hela. Kama huna hela. Sasa kwani kupendana ni mpaka pesa jamani? Yaani inasemekana mwanamke usipende mwanaume ambaye hana hela. Hana hela. Kwa hivyo ukitongoza mwanamke, vijana ni utoe pesa dada. Mwambie ndio hizi. Lakini Methali 15:17 inasemaje? Ng'ombe si nini? Ng'ombe mzima ama nini? Ng'ombe mzima.
Mapendano,
Hebu soma hiyo Methali hiyo.
chakula cha mboga.
Yaani hamna hela mnakula mboga, lakini mnapendana. Ni afadhali kuliko nyumba ambazo hizo hela zimejaa, watu wanakula ng'ombe kila siku, lakini hakuna amani. Sasa huyu mtu anapokuambia upende hela, na hapa tunaambiwa upendo ni wa kutoka ndani. Hebu soma hiyo Methali 15:17 tukimalizia. Nafikiri maswali yameisha. Methali 15:17.
Methali mlango wa 15 mstari wa 17. Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe
Chakula cha mboga penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe
aliyenona pamoja na kuchukiana.
aliyenona pamoja na kuchukiana. Ng'ombe aliyenona ni pesa nyingi, yaani umejaza mapesa mfukoni, lakini mke wako anakuchukia, maana hizo pesa unaenda kulewa, hizo pesa unaenda kwa wanawake, mke wako amejaza uzito na pesa ziko. Sasa mtu anapokuambia upende mtu mwenye hela, jamani, hata kama ana hela ngapi na anakupenda, atakupoteza kuliko yule ambaye hana na anakupenda kweli. Mnakula mboga lakini anakuita baby, mnapendana na maisha inasonga. Kwa hiyo hatupendi mtu kwa sababu ya pesa. Mimi kama ni pesa, huyu mke wangu singekuwa naye, maana nilimuoa nikiwa kwa kijumba ambacho unainama ndio uingie, hakuna kitu kabisa. Na mimi ni dobi tu napiga pasi, na tukavumiliana mpaka leo. Alafu mtu ananiambia ati upendo ni pesa. Ametumia andiko gani? Karabu, wewe ulipendwa kwa sababu ya pesa? Ulienda ukamwaga pesa, mwana wa bahari.
Sasa umeona. Nijitetea.
Kuna wakati mwingine inabidi.
Unajitetea mwenyewe, utajitetea ukiwa wapi? Unaona?
Kuna wakati mwingine yani inabidi. Kuna wakati mwingine
Hebu tueleze, hebu tueleze. Anasema hebu tueleze bwana.
Kuna wakati mtumishi wa mwanzo mwanzo lazima ujaribu kuweka pesa hata noti zinang'ang'ana. Ila mwanzo mwanzo. Lakini baadaye unasema ili ilikuwa ni mtego, sasa saa hii mambo ndio haya.
Hiyo ndio kama hiyo huwa ina shida huko mbele.
Huko mbele.
Hiyo huwa ina shida huko mbele. Kwa sababu umetumia hela. Lakini nenda vile ulivyo. Huna hata champali.
Huna hata champali. Lakini unapenda. Alafu baadaye ndio mambo inakuwa pole pole. Hebu soma Methali 17:1. Methali 17:1.
Fadhali mego kavu.
Mwanamke yeyote aliyempenda mumewe kwa sababu ya pesa, hapo mbele kutakuwa na shida. 17.
Methali mlango wa 17 mstari wa kwanza.
Ehe.
Afadhali mengo kavu
Afadhali mengo kavu, mengo ni sufuria,
pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu
pamoja na utulivu, kuliko nyumba yenye karamu nyingi pamoja na ugomvi.
nyingi pamoja na
Ni sawa sawa? Afadhali mengo kavu, yaani sufuria mnafanya kubambanya, mara mchunga, mara nini, mara nini, lakini mnapendana, kuliko ng'ombe, nasemaje? Kuliko nyumba ya karamu, yaani nyumba yenye pesa nyingi na ugomvi umejaa. Nyinyi huwa mnaona tu hao matajiri wa Nyali wakipita kwa magari tu, ndani ya nyumba zao nenda, kuna watu wanafanya kazi ndani ya hizo nyumba. Wale watu kuna shida. Bwana ana bedroom yake, bibi ana bedroom yake. Bwana akitaka kumuona bibi ni aombe ruhusa, mke wangu nilikuwa nataka tuongee, hata si kuonana kwa mambo mengine, kuongea tu. Alafu bibi atoke kwa room yake, bwana atoke kwa room yake, wakutane dining, wakae kwa meza, wanasemaje mzee? Maana bibi ana zake na bwana ana zake. Tukae, wasemaje mzee? Ah, mimi nilikuwa naona hivi. Hapana, hiyo haiwezekani, anarudi ndani. Na pengine ni wakili kesho nakuja kubwagiwa barua, watakana kotini. Na wanaishi nyumba moja. Bwana akinunua gari, bibi anaenda nunua zaidi yake, maana bibi naye ana shida. Shida. Si ni sawa?
Mchungaji, hapo unaonaje vile huyu pastor anasema kama mume hana upendo, songa na mbele, kwa sababu no communication. Je, hakuna mtu naye.
Unajua kwanza hapo inanifunga mimi kwa sababu gani? Siruhusiwi kuvunja ndoa mimi. Kwa sababu songa na mbele, si unajua sasa ni nini inamaanisha? Songa na mbele ni kuvunja, hiyo ndoa imevunjika tayari. Sasa mama, kama wewe ukisikiza ujumbe kama ule, na kwako pengine hiyo inapitia ya kwamba mume wako kweli anakupitisha hivyo, na ni mchungaji mama amehubiri kwa TV kwamba kama upendwi songa na mbele, si huyu mama atabeba virago aende, badala ya kwamba angevumilia kile ni kipindi chake. Si mume hana pesa, hana kazi, ni kipindi pesa hakuna. Pesa ni vitu vinapatikana, itafika wakati ule mume atapata pesa na nyumba itakuwa sawa. Lakini umesikia kwamba mama mwenzangu liye hapa, ukifika mahali wewe songa na mbele.
Nauliza, hebu unaonaje ukisonga mbele kwa sababu yule mume hana pesa, ukishaenda usikie amepata kazi nzuri, sasa pesa zimeingia, itakuwaje kwako?
Utarudi tena? Narudi.
Utarudi ama?
Kitu cha kwanza tuelewe ni kwamba ndoa, hata kuna kile kiapo wale wenzetu wa dini huwa wanasema ndoa ni kwa shida na kwa raha. Inaweza fika, unaona sijui nisemeje, lakini unaona maisha ya ndoa hayako straight. Kuna mahali hapo ufikia ikawa ngumu sana, ambapo inahitaji mmoja wenu mwenye hekima ajisacrifice kubeba ule mzigo. Inaweza kuwa ni mama ama hata mzee. Na pia isitoshe, kuna mahali shetani huingilia ndani ya ndoa zetu sisi kama wateule. Shetani akainua vita, lakini kama huna hekima utaenda wewe, alafu usikize mahubiri kama hayo utaenda. Lakini ukifanya ule mtihani, ukipita ule mtihani, ile raha itakayofuata ni nyingi zaidi. Mko hapa nyote, labda pengine kwa ndoa zenu ni raha raha tu tangu muolewe, asanteni sana. Lakini siku hiyo ikifika, siku hiyo ikifika, mpaka uvumilie. Nikawaambia mfano ya kwamba mua, ukianza kula mua ni mtamu sana, si ndio? Lakini pale katikati kuna mshipi ambao ni mgumu. Kula hiyo ngumu kwanza, ndio ule utamu te. Sasa ule ugumu pale ndio huo mtihani, ndio hizo shida. Hakuna ndoa iko smooth, ndio nawaambia kabisa. Na kama uko hapa usiwe mtu wa kubeba virago. Hakuna ndoa iko smooth, ndoa zote ni lazima itafika mahali mtachokana na mtachoshana, Lakini kunahitaji mmoja wenu asimame kwa zamu, ampende mwenzake kwa ule ubaya wake, ndio baadaye uzuri utakuja. Si ni sawa? Na pia nikawapa mfano hii mambo ya pesa pesa. Kuna mama alikuwa anamsukuma mume wake kutoka kazini, anafanya bakery. Mume wangu, mbona wewe uji na mkate na uji na vitu? Jirani hapa anafanya kampuni ya maziwa, kila jioni maziwa mbili. Mwingine hapa anafanya kampuni ya leso, magora yamejaa. Lakini wewe mume wangu afanya kampuni ya mikate, kila ukija huji na kitu, kila ukija huji na kitu. Mume wake anamwambia, mimi nikichukua mkate nitafutwa kazi itaisha. Hapana, kwani wewe ni mwanaume gani? Akamuuliza yule bibi yake, leo nataka tuongee mke wangu, nina swali. Ndugu yako wa kike anafanya airport receptionist, amewahi kuja na ndege hapa mlangoni akaonyesha. Amewahi kuja na ndege, si anafanya hapo kwa ndege? Amewahi kuja na ndege hapo. Ndugu yako mkubwa wako anafanya mochari, ni mpasuaji maiti, amewahi kuja na maiti hapa. Ah, vikaisha tayari. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Tumemaliza maswali. Tuko sawa wapendwa. Nasisitizia tu ile 500 500 ya sherehe na pesa ya mamake Joseph Muinde, kama unayo leo toa. Kuna mkono pale, okay, mpatie. Toa tu hiyo pesa, maana safari yetu ni wiki hii tunaanza, na nina imani Yesu atatubariki. Haya, twende mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo swali la nani nilikuwa nataka kulinukua kidogo.
La Emily.
Hili la nyuma alikuwa anasema, alikuwa anasema kuhusu kufa.
Ni sawa, songa nayo.
Alikuwa anamaanisha mtu akifa ni hivyo au alikuwa anamaanisha vipi? Ili niweze kumjibu.
Anasema mtu akifa ndio dunia yake imeisha. Si hivyo Emily?
Tumsifu Yesu.
Yaani mimi nikifa sasa watu wanasema hiyo ndio dunia yangu imeisha, mimi ndio hivyo nimemaliza.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha tusome Waebrania 9:27 ili tusikie inasemaje.
Baada ya kufa ni hukumu. Msomeni Waebrania 9:27.
Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27 inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa, tarudia. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Ndiyo. Ehe.
28.
Ehe.
Kadhalika Kristo naye.
Hapo ungeachia hapo.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaona ya kwamba vile amesema haitawezekana kwa sababu bado kuna kipindi nyingine hapo mbele kimesalia kama umesaa kufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naelewa kufika hivyo. Mbarikiwe.
Yaani umeelewa kwamba mtu akifa kuna kipindi kingine?
Sasa si kuna hukumu amewekewa, kwa sababu inasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa, basi kufa kuko kumewekwa.
Kufa mara moja. Ehe. Ehe.
Alafu inasema kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Ndio maana tunasema ukifa hii hukumu iko, lakini itakuja wakati wa mwisho Yesu atakapokuja. Lakini wewe ni kama ushahukumiwa, maana hakuna kitu kinaweza badilika katika maisha yako. Wewe unangojea tu, si sawa? Na hiyo hukumu ni siku ya mwisho ambapo Yesu sasa anabagua walio wema na watakatifu na wale walio wabaya. Nafikiri ni hivyo nani? Baada ya kufa kuna kipindi kingine cha hukumu ambacho kinangojea. Sijui kama inalingana na swali lako.
Mimi nazungumza kuhusu dunia. Sasa hiyo hukumu itafanyika duniani ama wapi?
Hukumu itafanyika wakati sote tushageuzwa mwili, tuko katika roho.
Katika roho.
Wabaya na wema ndio hukumu itafanyika. Kuna unyakuzi, alafu baada ya unyakuzi kuna hukumu ya mwisho. Sasa hapo Yesu atajitokeza, kila mmoja atamuona na kila goti litapigwa. Hapo ndio atakuwa anapeleka wengine jehanamu na wengine anaenda nao.
Mchungaji utanisamehe. Sijui kama hii wimbo inafaa imbwe ama isiimbwe.
Ipi?
Kuna kiwanja kimoja kiteule cha kusimama watu wote. Haya, ni rohoni ama ni duniani?
Watu wote watasimama, hiyo ni katika roho. Wote, hata kama unaenda jehanamu utasimama pale.
Katika roho.
Watu wote.
Hiyo ndio siku ya hukumu.
Mpaka usomewe
Wote mpaka usomewe mashtaka. Hata kotini, hata kama unajua wewe ni sasa ukiniua mimi, haitakuja, sitakuja, wewe utakuja kuchukuliwa ukafungwe mpaka upelekwe kotini usomewe mashtaka yako.
mashtaka yako.
Hata kama watu wamekuona hivi ukiua, lakini mpaka uambiwe mashtaka yako. Je, ukimpeleka mtu jehanamu bila kumwambia kosa lake, si atakuwa anaenda kilalamika? Lakini unamwambia ulifanya hivi, ulifanya hivi, ndio maana unaenda huku na wenzako wanaenda huku. Hiyo ndio siku ya hukumu.
Hivyo ni rohoni.
Sasa ni mambo ya rohoni. Tumesikia maandiko imesema kufa ni mara moja, hapo kuna kufa, si hapo imesema? Sasa ukishakufa ndio kuna hukumu, sijui kama unaelewa sasa. Na hiyo hukumu haiwezi kuwa tena mwilini na ushakufa. Sasa hapo nafikiri iko wazi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ukishakufa hata haina haja uambiwe matendo yako, yataandamana tu na wewe. Kile ulikuwa umefanya, kama ni usherati utauona tu hapo. Sasa haina haja uambiwe ati ulifanya hivi.
Inakuja tu. Hiyo ni ufunuo.
Kwa wale wanatenda mazuri yataambatana nao, si ni kweli?
Yeah.
Wakionyesha sehemu yao, na wale wanatenda mabaya yataandamana tu nao. Haina haja ya kusema kama kotini hatukuona ukiua, unaanza kusumbuana, oh niliua sikuua, mashahidi waletwe. Kwa Mungu kile ulifanya kitaambatana na wewe. Hata maandiko inasema heri wafu wafao katika Bwana, maana matendo yao yataambatana nao.
Lakini kuna kipengee hapo kwa Ufunuo 21 inayosema vitabu vitatolewa.
Sasa
Naona sasa hapo sasa kidogo kuna lakini inaambatana.
itakuwa kila kitu kimefunuliwa, inaambatana, si ati unaanza kukataa hii haikuwa yangu ama ni nini, usumbuane.
Oh.
Utakuwa hata ukisomea unayaona tayari vile ulitembea. Kwa hivyo hakutakuwa na mambo mengi huko.
Amina. Haya, nani tulete tutie tuombe naye alafu tufunge ibada twende zetu nyumbani.
Barikiwe sana.
Nitakuimbia wakati ningali na pumzi, nitakuimbia wakati ningali na pumzi, nitakuimbia e Bwana. Mfalme wangu nitakuimbia, mfalme wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e Bwana. Nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, e